Kiza. Sababu siasa ni karata.
Siasa ni karata, na kwa sababu nimesema kwa maoni yangu, kwa sababu si ati ni kitu tumezungumzia. Yeye amesema maneno hayo na amesema hawezi kuzungumza, kuwezi kufanya kazi na Raila Amolo Odinga, lakini haujui ni nini ambacho kinaweza fanywa, aidha wafanye kazi kwa moja kwa njia nyingine. Inawezekana pia yeye mwenyewe awe ndiye kinara katika kongamano kubwa ambalo linaweza kuwa la OKA na Azimio. Inaweza kuwa yule ambaye amekubaliwa awe apeperushe bendera ni Kalonzo Musyoka. Hiyo pia inawezekana. Kwa hivyo mimi siwezi sema haiwezekani kwa sababu nimesema maneno ambayo yanakuja hapo baadaye huwezi jua. Kitu ambacho ni cha muhimu ni kwamba hawa viongozi kuna saa lazima watazungumza.
Ndio.
Itafika wakati watazungumza.
Umetuambia kwamba OKA itakwenda mpaka mwisho wa kutafuta urais.
Yes.
Ikisambaratika wewe utabakia ndani ama utakwenda na mkondo?
Mimi ni mwanachama wa chama ninachokipenda kinaitwa cha Wiper.
Aha.
Kwa hivyo OKA ikisambaratika, Wiper bado ipo. Unaelewa? Kwa sababu OKA na kama Azimio ni kama Azimio.
Nachosema OKA ni muungano. Ni kama nachosema ni kwamba ikiwa huo muungano utavunjika kwa sababu moja au nyingine, na kinara wako aamue kuchukua mkondo mwingine, labda kujiunga na miungano mingine, utamfuata ama
Sisi tulimwambia, tulikutana na ni vizuri niseme, na sitadokeza ni nini tulimwambia. Tulimwambia kuna vitu ambavyo anaweza kuvifanya, sisi hatuwezi kukubali, lakini tutaheshimu.
Kwa mfano?
Ndio nimesema siwezi kudokeza.
Kwa mfano, dokeza tu.
Siwezi dokeza.
Dokeza tu.
Tukasema sisi kwa maoni yetu tunataka, tungependa afanye mambo fulani, kwa sababu alituita na akatudokezea kwamba mimi nimetafutwa na fulani, nimetafutwa na fulani, nimetafutwa na fulani. Sasa katika mazungumzo mnataka nifanye nini kwa maoni yenyu? Na wanachama wakapatia maoni yao na wakamwambia, mheshimiwa, enda ufanye hiki na hiki.
Wakatoa
Ukikubali kufanya na mtu fulani, sisi hatutaridhika, lakini tutaheshimu.
Tutakufuata.
Kwa hivyo mimi nataka kusema tutaheshimu uamuzi wake.
Ni nani huyo ambaye pengine wewe kama naibu mwenyekiti wa chama na viongozi wengine wamemwambia Mheshimiwa Kalonzo ukienda hapo ndio basi tena? Nani?
Hapana, siwezi kudokeza kwa wakati huu. Kitu ambacho ni muhimu niseme kwamba sisi tumemwambia tunataka kwa njia yoyote ile asimame kiti cha urais ili kusiwe na yale mambo ambayo tumeifanya tangu 2007, kwa sababu wakati alimsaidia Mheshimiwa Kibaki, Kalonzo Musyoka, yeye alidhania ama alikuwa na mafikra kwamba wakati huo watamuunga mkono. 2013 wakafanya makubaliano na Mheshimiwa Raila Odinga. Wakati huo wakasema kwamba kwa sababu tulianguka kura hizo, makubaliano haya hayapo. Wakatengeza NASA. Wakati walitengeza NASA wakakubaliana wakianguka ama wakipita, kinara wa ODM atamsupport Kalonzo, na hajamsupport.
Na hajamsupport. Kwa hivyo huku ni kudokeza kwamba amesema bwana mumemwambia akienda huko ndio basi tena?
Sisi tukamwambia kama ni mazingaombwe hatutaelewa, lakini
Haiwezekani kwamba
kuna vitu ambavyo hatutaelewa yeye akifanya.
havitaeleweka. Asante. Tayari umeshatudokezea. Kuna wale ambao